Shukuru Mwenyezi Mungu sana, hata kama bado kipimo hakijamalizika kwa damu yako kutoa hivi. Ile kadi ya kliniki unayo?
Ndiyo.
Kadi umetembea nayo?
Nikija nikaja nayo mara nyingine.
Naam.
Mara nyingine naweza nikaja nayo.
Unasema?
Nasema mara nyingine nikija naweza nikaja nayo kama itahitajika.
Kesho njoo nayo. Acha tusubiri dakika 15, sasa hivi tuna dakika 2.
Kesho kesho kesho.
Dakika 15 kwa sababu Ijumaa nakuwa niko off.
Kesho nampeleka mtoto shule.
Sijui kwanza sijui nani. Hello. Naam. Nivumilie bado na kazi kama dakika 15 hivi ndo nitakuwa huru. Kesho unampeleka mtoto mwisho saa ngapi?
Nampeleka Tanga.
Tanga.
Lushoto.
Lushoto. Do. So Ramadhani nitakuwa sifanyi kazi na
Ningekuwa na mtu wa kumpeleka ninge, lakini sina mtu.
ni vizuri kumpeleka wewe mwenyewe. Hadi sasa ni miaka mingapi una ile tatizo?
Toka 2006.
2006. Ehe. Ikitokea ukaambiwa negative unafanyaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana manake. Kila siku nakuwa nalia na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mahari nitakula mimi au atakula nani?
Be?
Mahari nitakula mimi au atakula nani? Au kuna maana siku hizi kuna ile koti la babu si au siku hizi hamna hiyo. Mila zile za asili zile, ukiolewa lazima kuwe kuna koti la babu au la baba. Ni koti nini?
Kilemba sio anasemaje?
Kilemba kile cha. Sasa jitihada nilopambana mpaka leo sasa hivi hapa, mpaka sasa hivi tuna dakika 5, mstari unasoma negative nzuri sana. Tusubiri dakika 10 ili tu prove. Sasa sio si lazima uolewe bwana. Kwa hiyo mimi nitakula nini? Nitakula kilemba au nitapewa zawadi au nitashukuru Mungu tu, alhamdulillah, kazi yangu imeisha.
Hapana. Tajitahidi kutoa sadaka kwa sababu nimeshatia nia.
Haya ndo kwa Sadaka msikitini, sadaka kwa T.R.Msigwa.
Kwa TR-MSIGWA.
Sadaka gani umekusudia kunipa?
Mimi nikusudia nikijaliwa kupata afya nitajitahidi nitafutie hela tena nikuletee kwa ajili ya shukrani.
Haya, tusubiri dakika hapa, bado dakika chache tuone itakuwa hivi hivi. Lakini kitendo cha damu kupita mpaka kuandika negative bila kuandika positive ni yale masharti tu yawe ni vipimo walioandika dakika 15, lakini kwa jinsi ninavyokufahamu si inabidi leo ukiinuka hapa usali rakaa mbili kumshukuru Mungu kwa sababu wewe ni Muislamu.
Ndio.
Haya, kama utaenda kuvunja kibubu tule mbuzi tujipongeze, au tufanye au tule vitumbua 2000. Kinachonipa faraja ni kitu kimoja tu. Unajua huu ugonjwa watu wengi wameamini hautibiki. Yaani mstari mmoja kupotea wameamini haupotei. Na watu wengi wanakuja kwangu, wakati mwingine mtu anakuja ili mradi tu anakuja, lakini nafsi yake imeshakata tamaa.
Lakini kukata tamaa ni katika
Yaani unajua watu wengi mimi naona wanakuja na wasaidia, unamuona kabisa nafsi yake
hai
haipo na namsaidia haipo. Sasa naijua pale napoona kipimo kama hichi yani watu wanamtegemea Mungu kiujanja ujanja, yani hawamuamini Mungu ile 100%, yani kuwa yeye ni mtu anamuomba Mungu kwa 100% kama Mungu atamjibu.
kuna yani
Yani anakuja anamtizama Msigwa kama Msigwa, anakuja na kila mbili.
na ile tunaambiwa kwamba la taknutu min rahmatillah, tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
Sasa
Sasa mimi nikiangalia tangu alianza Msigwa, kwa Msigwa alianza marehemu mume wangu. Kama nikukata tamaa, ningekata tamaa kwa sababu tayari alishatangulia.
lakini hata ile ile kukuvumilia, unajua kuna ile mtu unamuona na kuona jinsi ulivyokuwa unakuja na changamoto kwa unapitia, ni ile mimi namshukuru Mungu na ile subira, kwa sababu subira ninavyoelewa mimi ni kuvumilia mitazamo ya wenzako na mapungufu yao.
Ningesema
Lakini si ningekuwa na subira watu wengi sana, watu wengi sana. Mimi na rafiki yangu mmoja ni ndugu, mimi naye jinsi tulivyoshibana, tunaitana ndugu. Mimi hanambii, unajua katika wagonjwa ambao nilihangaika nao, yule nilihangaika naye. Unajua nilikuwa hata silali usiku. Naweza nikawasha kompyuta saa 7 au saa 6, najaribu kutafuta kila namna. Na nimwambia bwana tutachelewa kufika, lakini tutafika. Tutachelewa kwa sababu damu yake ilikuwa inabadilika sana. Lakini nikaweza kuondoa zile kero zote zile za kusumbuka, akanenepa, akarudi katika hali yake. Lakini ikaa na marafiki zangu wengine ananizungumza tofauti kweli. Tofauti kweli. Kwa hiyo nikajifunza kitu kimoja. Subiri kidogo. Nikajifunza kitu kimoja, ukifanya hii kazi usifanye kwa ajili ya mtu. Ukifanya kwa ajili ya mtu utaumia sana. Kwa sababu jitihada unazozitoa kwa mtu na respondi yake ni tofauti. Leo wewe sasa hivi hapa negative tuna dakika 10. Sasa ningetegemea kutoka kwako kitu na haya ninayoyaona kwenye kipimo ningeumia. Lakini kwa sababu nafanya kwa sababu ya ajili ya Mungu, kwangu don't care. Ukinishukuru usinishukuru, lakini najua Mungu mimi na fungu lako kuleta hii furaha hii sasa hivi ambayo tunaiona hapa kwenye kipimo chako, kwenye moyo wako sio kazi ndogo.
Si kazi ndogo hata kidogo.
Lakini yaani ndo nasema Mwenyezi Mungu atakulipa kila la heri kwa nia yako na yani na ile kujitolea kwa ajili ya watu.
Yaani hiyo ndo naamini Mungu lazima atanilipa, kwa sababu hata hivyo mitihani mingi inaondoka, naona huyu ni Mungu, sio akili ya kawaida.
Allah atakulipa kila la heri kabisa. Kabisa Mungu. Yaani mimi mara ya mwisho nilipokuja kurudi huku hivi, yaani ni kabisa, yani mpaka yani katika kufanya ibada za usiku Mwenyezi Mungu ananionyesha rudi tena.
Haya sasa, maana yake moyo wako bila kusukumwa na Mungu kwa ibada unamuomba Mwenyezi Mungu ili akujalie uweze kupata tija, siunge nini.
Umeona? Na pia ibada. Unaona? Na pia ibada
Lakini leo utokea 2006 umekula ARV kwa muda miaka mingapi?
nimeanza 2014.
2014. Leo ni 2000 na ngapi leo? Leo ni
2022.
22 leo. Miaka mingapi? Chungu nzima.
Mtihani mzima kabisa.
Leo dakika 11 negative hapa. Tarehe 23 mwezi wa 3 2009. Neno positive haipo
Haijitokeza hata kidogo.
hata kidogo. Tizama labda macho yako, ndani macho yangu ya kusoma soma vitabu yana nguvu. Hebu tizama.
Kwa hiyo hapo dokta, hata nikipima kwenye vile vipimo vingine.
Mimi sikatai vile vipimo, watu wanashindwa kunielewa. Kwa nini nikatae kitu ambacho kiko sawa? Mushkila wangu ni moja, au swali langu ni moja. Kwa nini kipimo kiwe na expiry date yake? Kwa nini maji yawe na expiry date yake? Kwa nini box liwe na expiry date yake? Unanisikia vizuri? Kwa nini? Lakini kama unapata expiry date yake, kipimo, maji, boxi, hata akili ya kawaida, boxi lenye expiry date yake inayofanana na boxi expiry date yake haikufanana, kwa akili ya darasa la pili tu, kipi kiko kimeandaliwa vizuri?
Kile kinachoenda sambamba na.
Mushkila wa Msigwa ni huo tu. Mimi sipingi kitu cha mtu, nakipingia nini na ugomvi nao nini? Maana kipimo hichi ninachokupima leo nimetengeneza mimi? Sikutengeneza mimi. Lakini kinanipa imani kwa sababu gani? Kila kitu kiko same same. Lakini vingine haviko same same. Ni sawa sawa na mimi nimechukua kwa mfano, kuna dada niletea achali hapo, unaiona? Maskini yangu naye anauza achali, kanizawadia achali. Sasa hii achali iwe ina vitu tofauti tofauti kuliko ile mbilimbi alionambia. Sintajiuliza kwa nini? Kama una akili hata darasa la pili. Negative bwana. Leta hela tuloahidi, haya ngoma ishaishe. Tukutane Alhamisi. Kwangu ilikuwa ni siku nzuri, au leo, kwa sababu sina appointment sana na sina kazi nyingi leo. Jana ndo nilikuwa na mchaka mchaka kweli, ili nianze kujua historia yako vizuri niweke kwenye faili, maana kazi tumeshamaliza. Dakika 10 na unapima wewe, na hakuna mgonjwa anayempima mimi. Kila mgonjwa anayekuja anapima mwenyewe, kila kitu anafanya mwenyewe. Mi kazi yangu ni kurekodi tu hii, kuweka kumbukumbu kutokana na vipimo vyako vya nyuma na vinavyoendelea. Kitu chochote ukifanya kwa nia safi, wengi wanaumbuka hapa, wengi wanaumbuka, na wengi nawaambia, nafsi yako haikuwa pamoja na mimi, lakini kwa sababu nafsi yangu ilikuwa safi, nilifanya kazi kwa nia moja. Haya, tumemaliza dakika 15 dakika 8.